Dadangu, mimi ninakuombea afueni ya haraka, angalau moyo wangu ukaweze kutoa wasiwasi.
Sawa. Asante kakangu.
Lakini
Mbona lakini tena?
chenye nakuomba usiweze kushurutishwa na yule baradhuli Bonzo yule. Na la sivyo,
Lakini kaka, mbona waingilia maisha yangu?
dadangu, kukuingilia ama nasema ukweli?
Kwa ukweli gani huwa kuninyanyasa? Sasa kwa taarifa yako, pale kwake sibanduki, sinyanyuki. Yeye ndo chaguo la moyo wangu. Kwani kipendacho moyo hula nyama mbichi.
Hebu nyamaza. Unamwongelesha nani maneno hayo? Ha? Unamwongelesha nani hayo maneno? Ama nataka nikuzabe makofi? Sasa sikia. Unafikiri unaweza kuniletea upuzi hapa kwangu?
Kusema kweli yote tisa, kumi niache. Kwani Lule hapa kwangu amefika na ametua kwenye moyo wangu.
Sikia. Na unisikize vizuri. Afike atue. Eh? Mimi halinihusu ndewe wala sikio kabisa. Na kwa taarifa yako, Lule ako ndani na ataozea huko huko, na ni lazima afanye kile chenye mimi ninataka.
Wasemaje kakangu? Mumfunge, mufanye chochote kile mtakachokifanya. Lule ndo mahabiba wangu.
Nyamaza. Unamwambia nani huo upuzi? Eh? Sikia. Kama umechoka kukaa hapa, afadhali nikuregeshe kijijini. Hivi wewe unataka Dadangu,
Naam kakangu.
nimepata mwaliko wa kikazi barani Australia. Hivyo inanipasa nikaweze kusafiri adhuhuri ya leo.
Naomba tuende sote kakangu.
Hapana, kwani safari kama hizi za kikazi basi ni nadra sana kwenda na jamii.
Sawa, nimekuelewa. Lakini utarudi lini?
Sina shaka kwa takriban kama muda wa juma moja hivi. Langu la mwisho. Langu la mwisho, ninaomba ukaweze kuwa mwangalifu. Ukaweze kuangalia hii nyumba na ukaweze kujiepusha na marafiki wabaya mpaka pale nitakaporudi.
Sawa kaka. Nitajitahidi juu chini kuhakikisha kila kitu kiko sawa mpaka pale utakaporudi.
Naomba unisindikize.
Samahani sana kaka kwa kusimamisha. Nilikuwa nataka kujua tu labda we ni mwenyeji mitaa hii.
Eh, mimi ni mwenyeji. Mm.
Okay, kwa sababu nilikuwa naelekea hapo hivyo kuna kuuzwa mawe na makokoto.
Sasa sijui labda pengine nawe wahusika ama.
Nahusika kuuza mawe na kokoto.
Asante sana. Basi mimi nilikuwa nataka kujua tu kama lori moja la mawe na moja ya kokoto kama muua muuzaji.
Oh, mawe huwa tunauza 2500 na kokoto huwa tunauza 8000. Sijui wewe kama ulikuwa unataka mawe ama kokoto.
Mimi nahitaji tu lori moja la mawe na moja la kokoto. Lakini si mnipunguzie kwa maana hiyo naona atakuwa amenibana sana.
Ah, okay. Punguziwe tena.
Ndio.
Okay, basi tunaweza fanya 10,000 zote mbili.
Au 10,000. Basi haina shida. Mimi nitaagizia watu wangu watakuja na gari hapo kuchukua mzigo.
Okay.
Lakini labda niulize kidogo, wakifika hapo waulizie nani? Kwa maana pale huwa nawaona wengi sana.
Ah, wakifika hapo waulizie Lule. Hakuna Lule mwingine isipokuwa tu mimi hapa. So waulizie tu Lule.
Uko chini ya ulinzi.
Eh?
Ndio.
Ah, we
Hamna maswali mengi, utajibu kituoni.
sasa
Twende. Sasa ndo nini? Wewe unaleta uhalifu hapa wewe.
Siku hizi nakuona si kama vile zamani.
Wala hamna tatizo lolote. Pengine wewe ndio tatizo la masaibu yangu.
Ninapokuona siku hizi si kama vile zamani. Nakuona siku hizi hauko mchangamfu kabisa. Kwani tatizo liko wapi? Una nini?
Shida ni kuwa hata sioni kama waweza nisaidia katika hii hali yangu, kwa sababu tumekuwa pamoja muda mwingi, lakini hujawahi waza hata siku moja kununulia rununu.
Oh. Sasa issue ni rununu. Ah. Mimi nimedhani kama mbele ni kitu chengine, kumbe hata ni mambo ya simu. Na kuahidi, next time tukikutana, mimi nitakuhakikishia kuwa simu unayo.
Haya, sawa. Lakini kuna jambo la pili sasa. Nahisi kama hatuko salama, kwani wakati wote tunaweza tiwa mbaroni kwa yale makosa uliyofanya ile siku kwa yule mzee tulipoenda mjini.
Na sasa itakuwaje?
Hapo sijui, manake nina uhakika kuwa wanaweza kutushika kwa sababu makachero wamewekwa kote nchini, wanasubiri kukamata wahalifu.
Sasa fanya hivi. Mimi nafikiria wewe ungerudi kijijini. Naelewa? Ungerudi kijijini. Maana ukibaki huku nahisi ni kama ambaye wanaweza wakatushika.
Sasa wanishike mimi ama wewe? Mimi nahusika wapi hapa na wewe ndio ulofanya yote?
Unajua shida yako ni kwamba uko na kidomodomo. Uko na kidomodomo sana, huwezi funga mdomo wako. Sasa unavyozidi kung'ang'ania, ukae ukijua kuwa ili jambo litakuja likufanye wewe uingie pabaya. Utakiona cha mtema kuni wewe, nakwambia.
Sawa, nimekuelewa. Naona nimechelewa, acha nirudi kabla shangazi atoke shambani. Tutaonana.